Ushawahi kufikiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka katika environment, bia ya aina gani? Wajua? Ushawahi kufikiria? Kwa mfano, mtu amekulia katika bia ya watu wanywaji pombe, watu matusi hapo, watu wavutaji bangi, watu wafanya kadha wa kadha, kisha yuko na wao tu, hayuko na mtu mwingine. Hakuna mtu yeye anamuona labda ana tabia nzuri ama hayo ndo mambo anayoyaona hapo anapoishi. Watarajia atakuwaje mtu? Atakuwa kama vile watu walivyo. Kunywa pombe kwao ni kawaida, kuzungumza maneno ya matusi kwao ni kawaida, kudhulumu kwao ni kawaida. Kwa ni atakuwa ni ibnul bia, ni mtoto wa ile hali iliyoko pale. Sijui mwanaelewa nazungumza nini. Hivi iweje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi katika environment ya watu waovu, washirikina, muelewa? Lakini Makureish walikuwa washirikina. Ameishi katika environment ya watu walevi, watu, kisha hata moja katika yale alisimpate. Sio muelewa? Kuanzia mtoto mpaka akue asiingie kwenye chochote. Hata usemi labda pengine kuna mtu mtaani kule, kwa sababu mtaa wake ni mbovu, labda pengine ampitia pitia hivi, kisha akaona mtu akamwambia nahisi sawa, akawacha. Kama la, mimi natoka mbali bwana, mimi nimepitia hiki na hiki na hiki, kabla ya kujua kuwa ni makosa. Hakupitia kamwe hayo mambo kabisa. Ameishi kutoka mtoto azaliwe yuwakuwa, hakuabudu sanamu, hakunwa pombe, hakuingia katika maneno mabaya, hakuwa na tabia yoyote waliokuwa nao watu wake pale. Huoni walikuwa yuhifadhiwa huyo kwa sababu ya kazi kubwa atakayokuja kuifanya. Allah amemuhifadhi. Alafu mtu yotoka kwenye environment kama hiyo, kisha aje kutuambia sisi kuwa wa kweli, kuunganisha kizazi, kuwa na tabia njema, kuwa na mambo yote anayoamrisha, huwezi mwenye akili kusema lau kama ile aliloamrisha ingelikuwa nilikataza. Si umeelewa? Mwenye akili timamu akiambiwa ulevi makosa hawezi kukataa, isipokuwa wako baadhi ya watu wa Mombasa, vijana wa Mombasa maskini, Allah yahdim, waliposikia Mongokai iko karibuni itaondolewa hapa, tuacheni tule bana, hata subhanallah. Yani wewe washindwa vijana maskini. Nyinyi wazazi wenu wataka kujaribu njia kuwaokoa katika tabu mliokuwa nayo. Hebu watoka watu tena na maklipu wajirekodi. Wajua labda ungezungumza kando kando, pengine hesabu yako ingelikuwa ndogo. Wallahi alazim, mtu wazungumza wajirekodi kwenye video kisha asambazwa kwa watu, na wewe waona ni kawaida tu. Mmesahau, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Yani wewe huoni raha kuwa katika mujtama kuna munkar fulani, watu wameamka wataka kuuondoa. Sijui kutoka wapi Allah akaleta rehema yake, watu ghafla bwana kwisha, ondoa ondoa ondoa, huku huku huku, kama watu walikuwa wanalala vile, wameamshwa. Kisha watoka vijana ambao watetewa sasa, wao ndio wapigania yale mambo ambayo si sawa. Sasa hawa ndio waweza kuambia kwa nini nkatazwa, lakini mwenye akili yake ajua hiki kinkatazwa kwa sababu mimi nikiendelea hapa wiki mbili na umonda wazimu, na mtakuwa wengi wenda wazimu, wengi sana, kwa kukhalifu maamrisho ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kullu muskirin haram, haram bwana. Na wengine msiulizwe maswali kuhusu magati haya, mkaanza kuangalia yule sponsor wa maulidi apiga gati na yule sponsor wa maulidi apiga gati. Nikisema haram ndio pale wajua waweza kuhifadhi Bukhari na Muslim kula gati, wewe wacha upumbavu wewe, cha ujinga wewe. Sisi tunaishi Yaman, tunsoma Yaman, tuulize watu wa magati wahifadhi Qur'an, wewe una wazimu wewe. Sisi tunaishi kule, tumeona, tunaishi tunsoma kule. Kuniambia mtu atapiga magati hifadhi Bukhari, wewe una wazimu. Bukhari yaingia kwa gati tena urongo sana. Nyi masufi mmezoea kusema urongo mpaka mwadanganya watu katika kila kitu bwana. Wewe ukishasema kuna watu wanahifadhi Bukhari kuna gati, si ndio huo bosi wako huko wa kusponsor maulidi, unasema basi mimi nitakuwa katika hao. Piga magati kweli kweli wale jamaa. Haramu bwana, si wadanganya hao. Sheikh Bandia, haramu kula magati, mtakuwa machizi nyinyi, shauri zenu.
Tena msidanganye watu ati mimi kila magati yangu bwana ndio hesabu zangu zaingiana. Hesabu waibiwa kweli wewe mjinga. Wewe endelea tu huko. Yani watu hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe waulizwa jambo ambalo ni zito katika mujtamaa, laleta madhara, wacheka. Wacheka cheka, hujulikana wasema sawa, lakini wajua, lakini wajua, lakini wajua haifai bwana. Na kama una mchango wako wa maulidi mwanzo waambieni kabisa. Jamaa enda maulidini alagati. Unajua kusema basi bwana tushambulie. Kwani nani hawa? Sponsor wa maulidi angelikuwa sponsor wajenga madaris za kisalafi, misikiti, asponsor wanafunzi wanunue vitabu wasome, watu wafungue marakiz za tahfidh alquran, wasimamie walimu, khairi. Lakini wewe mwenyewe sponsor wa maulidi kisha wapiga gati juu. Yani ahashafan wasu akila, tende mbovu, kisha utaka kunipunja katika mizani pia. Sasa jamaa ukaa kwenye magari makubwa makubwa zile siku za maulidi pale nje, apiga marungi, apiga marungi, hapana biriani tayari bwana, atema atema, kisha waingia kwenda pale high table pale, haiko high table. Siku ukifilisika huwekwi tena high table. Wallahi mimi naambia hivi, kuna watu walikuwa na uwezo wakiwekwa high table, ule uwezo ulivokatika tu ndio mjue ili jambo si dini. Uwezo ulivokatika tu au high table kia huko, ukiingia watu wafikiria wajifanya kama hakukuona. Maini yana wenyewe huko ya mustazi. Hii bala gani? Sofia, Sofia, wewe tatawaka anta. Mimi nilikuwa najua mashia kule Yemen, mashia wapiga gati hata kwenye maulidi pia waimba huko yomenya menya. Si mshaona nyinyi kwenye mavideo? Nyinyi muona, nyinyi hamjaona bado. Ukiishi kule Yemen utaona vituko. Nyinyi mweza kuamini mtu yaswali ana takhzin katika meno ati asema si mezi. Aswali huyo. Sasa wewe watarajia hao watakwambia marungi haramu. Nyinyi muona watu wa tablighi wazunguka zunguka kule, watu wa tablighi wa Yemen wapiga gati kweli kweli. Piga gati ndani ya msikiti. Sheikh, kam masajid fi Sanaa, kwenda kuswali kule mahali pa kutawadha kule kumejaa majani ya gati, jamaa aje kuosha gati lake pale. Hana wasiwasi kabisa. Mahali pa kutawadha kule au gati lake mwenyewe atoa vijana vile vichafu vichafu vitupa tupa pale chini. Wewe washindwa hapa tuko msikitini ama tuko wapi? Hana wasiwasi. Alafu ndo wale tupigie mfano. Ila sijui kwa nini, lakini ili gati la kwetu hili limpita mipaka, ili wawachizi hili. Ila hapa hili limpita mipaka hili. Sijui ila kule huko mapengo mapengo nini umeona bado yuala na ntoka meno yote yashanguka. Kuna wengine waponda ponda wakamua juisi iwano. We basi unrehemewa ntolewa meno yote pia bado wao umo. Allahu almusta'an. Si washaambiwa halali, mashekhe wao waambia halali. Kule wale mashekhe wa kishia waambia halali, haina shida yoyote. Kwenda nini? Allahu almusta'an. Sema jamaa, sema Shaukani la mira ulikuwa lakini atakayethibitishwe haya. Wewe ushamsingizia. Shaukani alikuwa yala miraa. Allah yagla'ak, kadhab wahid. Kadhab Allah. Al-Imam Shaukani ala miraa. Wafikiri ingelikuwa ameandika vile vitabu alivyoviandika, singelikuwa mvituko na vitabu vyake vile. Wasema wenyewe zituko. Hebu fikiria mpaka kufikia aima wa Kiislamu waambiwa alikuwa yule miraa. Tuendelee. Yani katika hii asri ambayo sisi tuishi, ambayo alhamdulillah upande wa matibabu watu wamesonga mbele sana. Wajua kitu hiki kina madhara, hiki hakina madhara, kwa kupitia vipimo vya pimwa. Yani hata wale madaktari waliopima wakwambia hiki kitu katika zile tatu za mwanzo za nchi zilizokatazwa, hiki mmojawapo inayo ile substance ambayo imeharamishwa katika nchi. Na wewe bado uenda kula bana, wajitafutia balaa ndugu yangu, ya nini? Ndio maana usemu bana, si ukae ule mchicha Wallahi ya akhi, kikweli anjid, nenda kanunue mchicha shilingi 40 uweke, utapata mrundu hivi. Katakata ama kula nzima nzima, kula kula kula, utakuangalie kheri kwako kuliko kula yale madude. Wallahi atakudhuru sana na yawaletea madhara. Wallahi ukiwaona wasikitikia ndugu zetu, hadana Allah wa iyahum, ukiwaona wasikitikia akhi. Uweza kumwona mtu akwambia ina neno yafaa, mbona ufanye hivi? Si yafaa. Unani? Kuna mmoja alikuwa nikimwona kila safa sijui nini kham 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 afanye hivi. Sasa shindo huu kichaa huyu, akili yake haiko tena. Mmoja aniambia mwenyewe, aniambia mimi mwenyewe, sitowajua ndugu zetu wako wengi huko, hadana Allah wa yam, Allah tuongoze sote, lakini wengi tuwajua ndugu zetu. Asema bwana, siku moja yeye avuta sigara na iwala miraa, nataka kuwasha sigara, kijiti kile cha kuwasha kiribiti kinaanguka. Kinaanguka kiko chini, na mimi napiga magati yangu. Asema nikawasha kingine na kitafuta kile cha chini. Wallahi yeye mwenyewe ananiambia. Kikazima, hatua kingine akawasha. Akitafuta kama vitatu vinne ndo akakipata. Akikipata akizima kile, akakiokota kile alichokiangusha mwanzo. Kisha alipokiokota asema naanza kuwasha, mbona mimi mjinga hivi? Yeye mwenyewe asema hivi. Nachoma vitatu kwa ajili ya kimoja. Asema marungi haramu. Yeye mwenyewe ananiambia haiwezekani. Sababu ukifanya mambo haya siwe nyinyi mwacheka na mtu amfanya kweli. Yeye mwenyewe amekuja kujikosoa. Akasema mimi nakuhakikishia yale mambo yapeleka akili yako mbali kabisa. Tusomeni hapa. Wa qawluhu innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dhallu dhalalan ba'ida. Ay kafaru fi anfusihim falam yattabi'u al-haqqa wa sa'u fi sadd an-nasi عن اتباعه والاقتداء به قد خرجوا عن الحق وضلوا عنه وبعدوا منه بعدا عظيما شاسعا. Allah subhanahu wa ta'ala sema wale waliokufuru, bimaana kwa nafsi zao wao wamekufuru, hawakuifuata haki, kisha wakenda mbio katika kuwazuia watu pia kutokamana na kuifuata ile haki. Hao wametoka katika haki wakapotea katika haki wao, kisha wakawa mbali kabisa na haki. Si kuwa wao wamepotea na wataka wengine pia wapotee. Kuna watu ambao wakusudia kupoteza watu